Kwa jina naitwa Musa Rupenza, natoka mkoa wa Njombe, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Lunyanywi. Pia ni mfugaji wa samaki. Tunasema faida za kufuga samaki ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Na ukichukua madini, biashara ya madini, biashara nyingine nzuri yenye faida ni ufugaji wa samaki, kwa sababu ufugaji wa samaki kwanza kabisa ufugaji wake ni rahisi, ni viumbe ambao ufugaji wake ni rahisi, lakini pia ukitizama kwenye upande wa magonjwa samaki wanastahimili magonjwa, lakini pia namna ya kuwatunza ukifuata masharti, ulishaji wa chakula, una uwezo wa kupata mazao mazuri sana. Watu wengi wanapitia kwenye ufugaji wa samaki wanakata tamaa, ni upatikanaji wa vifaranga. Lazima kuwe na sehemu maalum ya kuzalisha vifaranga, lakini pia upatikanaji wa chakula bora. Watu wengi wanashindwa kuzalisha chakula bora cha samaki. Matokeo yake sasa, kila wakifuga samaki hawakui. Wanafuga samaki miezi miwili, mwaka mmoja, miaka miwili, lakini matokeo yake sasa samaki wale hawaleti matokeo yaliyokuwa na tija. Lakini cha msingi kabisa ni kufuata wataalamu. Na niseme kwa sasa wataalamu wengi sana wa samaki wapo, wanamaliza vyuo vikuu, vyuo vikubwa na vya kati. Kwa hivyo ukiwatumia wataalamu kwenye uwekezaji wa samaki unaweza kupata majibu. Mfano kwenye kutengeneza chakula wataalamu wapo, lakini pia raw material zipo, vitu vya kuchanganyia kwa ajili ya kutengeneza chakula cha samaki. Lakini kuna mashine sasa hivi zipo za kisasa kwa ajili ya kutengeneza chakula cha samaki. Lakini pia vifaranga, kuna source ya kutafuta ya kupata vifaranga, vyanzo vyake vipo. Kuna makampuni ya watu binafsi, lakini hata kuna vituo pia vya serikali sasa hivi wanazalisha vifaranga bora vya samaki. Ukifuata hayo masharti kwenye ufugaji wa samaki, mimi nafikiri tayari utakuwa tumesha tatua tatizo na mtu utafuga samaki, utafanya biashara na utapata faida nzuri sana. Lakini tuseme life span ya ufugaji wa samaki, hakikisha kwamba lazima samaki usiwafuge zaidi ya mwaka mmoja, miezi 7, miezi 8, miezi 9, miezi 10. Zaidi ya hapo lazima utapata hasara, kwa sababu samaki ni sayansi. Lazima uhakikishe kwamba unafuga sio zaidi ya mwaka mmoja ili uweze kutengeneza faida. Lakini pia kwenye ulishaji hakikisha kwamba unafuata mifumo na ushauri wa wataalamu kwenye ulishaji. Ukizembea ukafanya tofauti, pia huwezi kupata matokeo mazuri kwenye ufugaji wa samaki. Siwatishi, lakini dunia sasa ni sayansi na teknolojia. Tunahamasisha ufugaji wa samaki kuliko viumbe wengine, kwa sababu sasa hivi unaona ufugaji wa kuku, sasa hivi kuna kuku wanafugwa siku 30, kuku anakuwa na kilo 2, kilo 3. Sasa imagine huyo ni kuku au kitu gani? Kwa hiyo tunahamasisha sasa kufuga mifugo ambayo inakuwa na lishe ambayo haina vimelea vya sumu. Na samaki ni kiumbe ambacho bado kabisa hakijafanyiwa hakina vitu vingi, mfano kama matumizi ya madawa na vitu vingine. Kwa hiyo samaki ukimfuga unakula natural, samaki wa asili, nyama ya samaki ni ya asili kabisa, tofauti na viumbe wengine. Sasa hivi ng'ombe wanatumia madawa, kuku wanatumia madawa, na viumbe wengine wanajaribu kutumia madawa. Matumizi ya mayai pia ni madawa, wanatumia mayai ya kisasa. Kwa hiyo samaki ni kiumbe kizuri sana. Lakini siwatishe, sio lazima uchimbe mabwawa kwa staili hii. Kuna ufugaji wa kisayansi ambao una uwezo wa kuwekeza hata nyumbani kwako na familia. Ukafuga samaki 500, 1000 kwa ajili ya kula. Kwa hiyo watu wengi wanaona nitachimbaje mabwawa, nitafanyaje? No, sio lazima. Sasa hivi kuna vifaa ambavyo una uwezo wa kuvifunga nyumbani, ukajaza maji, ukafuga samaki na ukawatunza, ukapata matokeo chanya kabisa. Kwa hiyo niseme tu mwisho niweze kuwatia moyo hasa vijana ambao wapo wanataka kuwekeza, wawekeze kwenye samaki. Sio lazima wawekeze kwenye nguruwe, sio lazima wawekeze kwenye kuku na viumbe wengine. Samaki ina uwanda mkubwa sana. Shida kubwa ni wataalamu. Kwa hiyo mimi kama mfugaji wa samaki ambaye nimekuwa kwenye industry au kwenye soko la ufugaji wa samaki kwa muda mrefu, na washauri vijana waunde vikundi waweze kuwekeza kwenye samaki. Lakini pia wadau kama serikali, mimi naiomba sana wadau, wataalamu mbalimbali, hebu wawekeze kwenye ufugaji wa samaki. Wajaribu kuwa support watu ambao wanaonyesha nia, Wanaonyesha ari na nguvu ya kuwekeza kwenye samaki. Sehemu walipokwama, serikali iweze kuwaboost, kwa sababu samaki pia wafugaji wake sio tu kupata kitoweo, sio tu kufanya biashara, lakini uwekezaji kama huu unalinda mazingira, kwa sababu natengeneza mabwawa, kuna maji hapa, nalinda vyanzo vya maji, lakini unaona kuna miti kuna miti ya miti ya asili kabisa ambayo ni mivengi, nimeipanda kwa ajili ya kulinda vyanzo vya maji. Lakini pia samaki unaweza kutengeneza kama utalii, unakuja kwenye nani, kama una stress unakuja unakaa unatalii basi. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nihamasishe wadau na serikali wajaribu kuwasupport vijana na vikundi mbalimbali, hata mashirika ya kimataifa kuweza kuwekeza kwenye miradi kama hii. Nchi za Afrika uwekezaji wa samaki ni nchi chache sana ambazo zimeadvance. Mfano kama nchi kama ya Misri imeadvance sana. Nchi kama ukienda kwa nchi kama Zambia pia wamewekeza sana kwenye samaki, lakini kuna nchi ndogo kama Botswana wamewekeza sana kwenye samaki. Lakini kwa nchi za nje kama tunaita Nordic au Tiger Economy countries au Scandinavia countries kama Norway, Sweden, Denmark, Malaysia, Canada wameinvest sana kwenye ufugaji wa samaki. Hawategemei ufugaji wa samaki wa kwenye vyanzo vya asili, kwenye bahari, kwenye maziwa, kwenye mito mikubwa na sehemu zingine za asili. No, wanawekeza ufugaji wa samaki kisayansi. Na nishukuru kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilikuja na mpango kazi, mpango kabambe wa kuwakopesha vijana, vikundi na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza kwenye ufugaji wa kisayansi kwenye Ziwa Victoria kwa mfumo wa cages, ufugaji wa vizimba. Hiyo mimi nimeiona ni hatua kubwa sana kwa serikali yetu, pia na benki ya TADB ndio inafadhili hiyo miradi. Lakini nimeona project nyingine ya pili inafanyika Ziwa Tanganyika, ni miradi ya majaribio ambayo wanaifanya, wanakopesha wale vijana, wanafuga samaki kwa njia ya vizimba. Na huo ndio mwelekeo wa nchi yoyote. Yaani ukitaka nchi yoyote iweze kuendelea, lazima ihakikishe kwamba inawekeza kwenye mifumo ya sayansi. Hatuwezi kuwekeza kwenye vitu ambavyo haviwezi kuwa na matokeo chanya. Lazima tuwekeze kwenye vitu ambavyo vitatengeneza uchumi wa muda mrefu. Kwa hiyo ninachowashauri mimi vijana, vikundi na wadau mbalimbali, hebu wawekeze kwenye samaki, kwenye viumbe kama hawa, watalinda mazingira, watatengeneza ajira, pia watatengeneza protini kwenye miili yao. Mkoa wa Njombe una shida kubwa sana ya protini sasa hivi. Tunajaribu kupambana na tatizo la utapiamlo, tatizo la udumavu, tatizo la ukondefu kwenye familia nyingi. Na tafiti nyingi za mkoa zinaonyesha kwamba familia nyingi wanakosa protini. Achana na mambo mengine ya cross cutting issues, unyonyeshaji duni na mambo mengine ya maisha, umaskini, lakini ukija kutizama mkoa wa Njombe, tatizo kubwa lipo kwenye upatikanaji wa protini. Protini ya nyama, protini ya maziwa, protini ya samaki, protini ya dagaa na zile cereals. Cereals ni tuseme mfano kama cereals nafaka. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye protini hasa ufugaji wa samaki, nafikiri kwenye jamii ya watu wa Njombe itabadilika sana. Na tukiangalia familia nyingi za vijijini haziwezi kukidhi bei ya samaki, bei ya nyama, bei ya maziwa, kwa sababu vitu vyote lazima uvipate dukani. Kwa hiyo tunahamasisha ufugaji wa samaki. Kila kaya au mtu binafsi ana uwezo wa kuvua samaki wake akaenda akapika nyumbani. Anaweza akafanya chochote akapata kipato, lakini pia akatengeneza mwili, akatengeneza protini. Na sasa hivi tupo kwenye kampeni ya mkuu wa mkoa dhidi ya kupambana na udumavu, kampeni ya miaka 7, 2024 mpaka 2030. Moja ya ajenda kubwa ni kuhamasisha wananchi, kuhamasisha jamii ijikite kwenye kilimo cha ufugaji, ufugaji wa nyama, mazao ya nyama kama ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, kuku, chochote kile, iwe simbilisi, vyovyote vile. Lakini